Hi Tech lovers, it's me your one and only Madam Ettar, na siku ya leo nimekuletea ujuzi mpya wa kompyuta. Ukiangalia hii document yetu hapa ina paragraph tatu na kila paragraph yake kuna namna space zimeachiana, yani space kati ya line moja na nyingine. Na tutorial ya leo nitakuelekeza namna gani una apply line spacing katika document yako. Kwa mfano, hii paragraph ya kwanza ukiiangalia hapa, space iliyotumika hapa ni ndogo ukicompare na hii paragraph ya pili, na hii paragraph ya pili space iliyotumika ni ndogo ukicompare na hii paragraph ya tatu. So leo nitakuonyesha namna gani nimeweza kuapply paragraph spacing. Moja muhimu wa paragraph spacing, inasaidia kuongeza readability katika document yako na zaidi inasaidia kuorganize your text or your document properly. Document yako inakuwa iko kwenye mvuto na inasomeka kirahisi. Kwa hiyo unapo apply line spacing katika document yako ni vizuri sana ukazingatia na nature ya kazi yako. Is it a formal report, assignment au na kadhalika. So leo nitakuonyesha namna gani nimeweza kuapply hizi line spacing katika document yangu. Document yangu ipo kama hivi kama unavyoiona. So nahitaji kuapply line spacing katika document yangu. Line spacing ni ile space au kiasi cha space kati ya laini moja na nyingine kwenye document yako. Unaweza ukaiadjust kulingana na vile wewe unahitaji, kulingana pia na nature ya document yako. Sio kila document inatakiwa iwekee space kubwa au sio kila document inatakiwa iwekewe space ndogo. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia aina ya kazi yako. Ukifuatilia most of school assignments au reports tunazoandaa mashuleni au mavyuoni, huwa mara nyingi tunatumia 1.5 line spacing ambayo iko mostly required or needed. Lakini ukija kwenye document ya Microsoft Word yenyewe by default imeweka 1.0 kama a default spacing. Pale tu unapoanza document yako bila kuset any line spacing, zenyewe line zako zitajiadjust by 1.0 line spacing. Kwa space moja hadi nyingine zitapishana kwa space ya 1.0. Kwa leo nataka kuonyesha namna gani unaweza ukaadjust kulingana na unavyohitaji. So let's say hii ndio first paragraph yetu, tunataka tutumie 1.5 line spacing. Kitu cha kwanza utaiselect kama nilivyofanya, then utakuja hapa kwenye line and paragraph spacing uta click, then utakuja hapa utachagua the space you want to use. Kwa mimi nataka kwenye paragraph ya kwanza nitumie 1.5. As you can see, changes zimetokea kwenye document yangu au kwenye paragraph yangu. Then nakuja kwenye paragraph ya pili nataka nibadilishe space pia. Ukiangalia iko space ambayo iko by default ya 1.0 spacing ambayo any Word document imeweka kama default. Yaani bila kuadjust space yoyote, ukifungua tu document yote au word processing software yoyote itapanga line zako katika space ya 1.0. So mimi nataka ni adjust hii, nitaiselect hapa, tutatumia njia ya pili. Then nitakuja hapa kwenye paragraph group ambayo ipo kwenye home tab. Nitakuja hapa kwenye paragraph dialog box launcher, nita click. Nitakuja kwenye indent and spacing tab, nitakuja moja kwa moja kwenye hii spacing section, nitakuja hadi hapa kwenye line spacing. Then nita click hapa list arrow, nitachagua aina ya space ambayo mimi nataka niweke. Kama ni single, single ndio hiyo 1.0, then 1.5 spacing au double spacing ni 1, double spacing ni 2.0. So mimi nitachagua double spacing. Baada ya hapo, hapa kuna preview inaonyesha how my text will appear nitakapochagua hii aina ya spacing, then nitabonyeza okay. As you can see, some changes zimeshatokea katika paragraph yangu. Hivi ndivyo ambavyo tuna adjust line spacing katika document. Kwa ni muhimu kuzingatia nature ya document yako, usitumie line spacing randomly, inaweza ikapoteza structure ya document yako na ule mvuto au ikapoteza ile professionalism ya document yako. Please subscribe to my YouTube channel, like, comment, save and share. Bye.